Unaondoka zako. Mimi kanuni ya kwanza, ukija kanisani nakwambia unatakiwa uokoke, umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha jeuri jeuri. Mnauziwa tu mafuta. Biblia inasema nimekupa, nimewapa bure, toeni bure. Hivi wewe akili kabisa haipo wanangu? Hivi wewe Mungu amesema amekupa bure, toeni bure. Mbona mnauziwa mafuta sasa? Mbona mnauziwa vichumvi? Mbona mnauziwa sijui viazi vya upako? Mbona mnauziwa sijui karoti za upako? Mnauziwa mananasi ya upako? Shida nini? Tatizo nini? Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Wanakufa na kuangamia kwa kukosa maarifa kichwani. Maarifa tu. Hivi ninavyozungumza kuna watu wametoka jana kununua mafuta. Hebu mtikise jirani yako mwambie, wewe vipi hujawahi kutoka kununua mafuta wewe? Vichumvi vya upako. Halafu wanakuambia inakata roho za asili, mapepo na nguvu za giza. Wewe humtaki Yesu, unataka kuuziwa mafuta, utapigwa sana. Yaani utapigwa sana, utatandikwa sana. Yaani wewe unataka vyepesi vyepesi, vitu vya kuuziwa uziwa, eti uuziwe mafuta ya upako, nyanya za upako, vitunguu vya upako, karoti za upako. Na wajinga wanapiga hela. Na wajinga wanafanyaje? Wanatandika hela. Halo, lete lete, halo. Hivi hata akija hapa sokoni mtu mmoja ambaye anauza karoti za upako, matikiti ya upako, kichekecheo cha upako, sijui kikapu cha upako, watu watanunua hapa. Watu watanunua hapa. Jamani, na kuna suruali hii hapa ya upako, kuna hii hapa sijui. Mambo dunia imeharibika. Yesu anakuja, anarudi, na nawaambieni tubuni dhambi zenu, acha uovu wenu, tengenezeni mambo ya nyumbani mwenu. Injili hizi ni injili za tofauti sana. Unaweza ukanishangaa kwa nini sisemi ubarikiwe. Kubarikiwa kupo ndani ya wokovu. Ukishampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mbarikiwa. Wewe si wa duniani, wewe ni mbarikiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, ole wako wewe mchawi unaonipima, nakwambia nitakupiga kimbola kimoja utapiga sarakasi. Nakwambia wewe mchawi unaopima pima hapa, nakwambia nitakupiga fighter moja. Hii ni namba nyingine. Una bipu bipu mic hapa zisiongee ili watu wabaki kwenye ujinga. Nakwambia ole wako. Mimi nakwambia Yesu wangu anachana mpaka ardhi. Anapita anawasha mpaka ardhi. Unatakiwa mzee, unatakiwa kuokoka. Kumkimbilia Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aha, amenipa kipengele kingine sasa nikihubiri hiki. Sikiliza nikwambie mpendwa, watu wengi wanadanganywa danganywa na chipusi toto. Sema chipusi toto. Hebu sema chipusi toto. Eti mtu kwamba ameniambia mzee hapa ninataka niipige hiyo mzee. Ameniambia mimi nilibatizwa tokea utoto wangu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema yule aaminie na kubatizwa ameokoka. Narudia sentensi, sio sentensi, sentensi. Yule aaminie na kubatizwa ameokoka, asiyeamini amehukumiwa. Hey! Sema kumekucha, sema kumekucha. Nikwambie mpendwa, ubatizo ukibatizwa wakati bado mdogo, huo sio ubatizo. Nafundisha neno la Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema yule aaminie na kubatizwa ameokoka, asiyeamini amehukumiwa. Kwa maana mtu unatakiwa uokoke, baada ya kuokoka ndio ubatizwe. Eti jamani, yule aaminie na kubatizwa ameokoka. Hivi mtoto mdogo anaamini? Mshike yule jirani yako muulize, huyo mtoto mdogo anaamini? Hey, mtoto huyo mdogo anaamini? Mbona mnabatiza sasa? Mbona mnabatiza? Yesu anasema akawaona wanafunzi wake wakiwakemea watoto, anasema mwaleteni hao watoto, akawaweka, akamweka kifuani, akawabariki.
Mtoto mdogo anabarikiwa, habatizwi. Eti wewe unamshika mtoto nyuma unasema, "Alo Kristina, upo tayari kubatizwa?" Anajibu wa nyuma, "Nipo tayari." Huyo ndio Kristina? Huyo ndio Kristina? Nauliza, huyo ndio Kristina? Alafu nashangaa hilo mshika nyuma ni baba. Wewe baba umegeuka kuwa Kristina. Hizi injili hizi hawazitaki watu kwa sababu zinabomoa misingi fulani. Lakini nisihubiri dini ya mtu, ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu alipohubiriwa alichukiwa sana. Tena kuna wengine wakamtema mate, tena kuna wengine wakamkasirikia, tena wengine wakasema hafai kabisa. Vipi hii injili inavyokuja moyoni mwako? Sina lalua kabisa. Kuna vitu fulani ulivimiliki, mimi nakwambia acha uchawi. Hapo kiunoni usikute umepiga ilizi moja hatari, ukubwa wa dumu. Nakwambia hiyo ilizi unatakiwa ukate, na usikate peke yako, lete hapa nikate mwenyewe. Na mimi kama mchungaji nina hekima, siwezi kukukata mbele za watu. Nitakwambia twende kule kanisani. Basi kama ni mwanaume basi ninakata mimi mwenyewe, kama ni mwanamke basi ninamwita mama mchungaji, shughulikia. Mimi sina muda wa kushika mwili wa mwanamke, asije akaniambukiza mapepo. Haya ya. Ni vigumu sana tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Ni rahisi masikini kuingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu matajiri wengi wana kiburi, matajiri wengi wana kejeli, matajiri wengi wanadhani kwamba amefika duniani, matajiri wengi wanajihesabia haki. Akiona anatembea kwenye ndinga, wengine wanatembea kwa miguu, anaona hii ndio dunia ya kwake. Nataka nikwambie wewe, umezaliwa na kufa unakufa. Hizi injili hawazipendi watu, ndio unakuta watu hawasogei. Ningesema jamani, nimetangaza kuuza mafuta. Kuna mafuta ya upako hapa na chumvi za upako. Na chumvi hizi zinavyosema chumvi za upako ni chache, ziko mbili. Ziko hawa jamani wataalamu sana, wanacheza na saikolojia za watu. Anasema chumvi ni zilizo hapa ni mbili, ili watu wang'ang'anie kala kala kala, wanarukia zile chumvi, ili akisema ziko nyingi anajua watu mtakuja taratibu. Anasema ziko tatu au mbili. Na mafuta ya upako yameisha, yamebaki matatu. Ya, nakosa mafuta ya upako, biashara yangu itaendaje? Itaendaje? Wewe ulikuja kwa mafuta ya upako? Ulikuja kwa mafuta ya upako na chumvi za upako?
Hapana.
Sio kwamba sijui kwamba kuna watu hapa wanapiga vimbola. Nimewaambia ole wako. Nikipiga overtize moja unapiga sarakasi 8 kwenda nyuma. Ukirudi hivi tunaweza tukakusahau. Wewe vipi tu? Vipi unapowasha taa hivi matarajio yako ni nini? Umeme ufanyaje? Unapopiga switch hivi matokeo yake ni nini? Umeme uzime. Safi kabisa. Hujakosea, uzime. Na ukizima unazima jumla.